Sisi kama tumejitoa sana, tunawapima wanamichezo. Klabu zetu kubwa zile za Yanga, Simba zinakujaga pale. Mliona tulisaini kwa wale washabiki wa Yanga, tulisaini na Engineer Hersi pale. Lakini tuchukue nafasi kama wananisikiliza wana michezo, tutumieni taasisi hii. Wana michezo huwa saa nyingine wanaanguka uwanjani kwa vifo vya ghafla, kwa sababu wengine wanakuwa na shida ya umeme wa moyo. Sasa kama hujapima afu wewe ni mwanamichezo, lakini kabla hujaanza mazoezi yale kukimbia sana, hebu njoo pima afya yako, mahospitali yako mbele, nenda kafanya ECG, vivyo vipimo ili uweze kupima. Matibabu ya moyo ni ya gharama. Kuna swali limeulizwa na tunafanya nini ili haya matibabu yawe rahisi. Kwanza tunataka kuanza hizi digital solution au tiba ya mitandao, kwa sababu hata consultation zake zitakuwa chini. Lakini kama mnavyofahamu, serikali yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta masuala ya bima ya afya kwa wote. Nichukue nafasi hii kuwaambia wananchi, nadhani iko sasa karibu itaanza, wananchi wengi wajiunge, kwa sababu tukinavyojiunga wengi kwenye bima ya afya ndio tunautunisha ule mfuko na itaenda, na kwamba kila mwananchi atakuwa na bima ya afya. Kweli usiofichika duniani kote, masuala ya afya ni ya gharama sana, vifaa ni vya gharama sana. Kwa hiyo njia ambayo ni nyepesi, naomba nirudie, ni sisi kubadilika katika mtindo wa maisha. Kunywa kidogo kama ni mnywaji. Kila kitu kwa kiasi. Yaani kiasi, kiasi, kiasi ndio kitakacho tulinda. Mazoezi kiasi. Tembeeni jamani, tembeeni, tembeeni. Waandishi mtusaidie. Watu watembee, waache kupakia pikipiki. Vijana sasa hivi sehemu ndogo tu anaita bodaboda. Zamani kutaka kuagiza chakula unaagiza mpaka sio chakula uletewe na bodaboda. Kwa nini usikifuate mwenyewe alafu ndio ukaja kula? Sokoni siku hizi hatutaki kwenda sokoni, wakina mama na wakina baba. Watu wanataka kwenda kwa kuagiza bodaboda. Jamani, tubadilike. Tutaishi maisha marefu. Asante. Kulikuwa kuna moja ya msingi ya utafiti mkubwa, moja ya misingi ya utafiti na ukubwa ni kiasi gani? Matatizo ya moyo, tukianza kwa watoto. Katika watoto 100 wanaozaliwa kuna wawili wana magonjwa ya moyo. Katika watu wazima tafiti zimeonyesha na hata tafiti za ndani zinaonyesha magonjwa ya moyo yapo kati ya asilimia 6 mpaka 9. Ugonjwa wa shinikizo la damu au tunaita pressure, pressure ambapo ile pressure inakuwa zaidi kutokana na definition au maelezo, pressure inapovuka 140 kwa 80 ni kwamba tayari umeanza kuwa na pressure ya juu. Kuna pressure ya kupanda, ni ile pressure ambayo inakuwa kuanzia 120 mpaka 130, ya chini 70 mpaka 80. Hiyo tunaita pressure ya kupanda. Inakueleza pressure imepanda, lakini unatakiwa ujianze sasa kujilinda, ili isije ukawa mgonjwa wa pressure.